Sebana, story ambayo inagusa vichwa vya habari hivi sasa ni ishu ya Peter Banda kuonekana akiwa amevalia jezi nambari 11 katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kama ulivyoweza kushuhudia hapo, Simba wameanza mazoezi rasmi siku ya leo mara baada ya kufika kule nchini Morocco, na tukaona wachezaji wakivaa jezi mpya ambazo ni jezi za mazoezi kama jinsi ambavyo umeweza kushuhudia, na Luis Jose Miquissone alikuwa anavaa jezi nambari 11 mazoezini, lakini pia hata zile jezi rasmi za michuano mbalimbali ambazo Simba walikuwa wanazitoa. Kwa hiyo kwenye registration, mfumo wa usajili katika shirikisho la mpira Tanzania bara, lakini pia CAF na shirikisho lolote ambalo Miquissone alisajiliwa kama mchezaji wa Simba, alikuwa akivaa jezi nambari 11. Leo Peter Banda ameonekana akivalia jezi nambari 11, kitu ambacho kinaashiria kwamba huyu ni replacement ya Luis Jose Miquissone ambaye dili lake na klabu ya soka ya Al Ahly lilikuwa linatajwa kukamilika, lakini kuna changamoto nyingi ambazo zipo hapo katikati mpaka Al Ahly kuweza kumtangaza Luis Jose Miquissone kama ni mchezaji mpya wa timu hiyo. Sasa changamoto gani zinawezekana zikawa zinaikumba Al Ahly katika kipindi hichi mpaka wasimtangaze Luis Jose Miquissone? Kwanza ni sheria ya kusajili wachezaji wa kigeni pale nchini Misri, na nchi ile ina taratibu ama inaruhusu vilabu vyake kusajili wachezaji watano tu wa kigeni katika ligi kuu pale nchini Misri, lakini hairuhusiwi kwa mchezaji ambaye anacheza eneo la goalkeeping kuweza kusajiliwa pale nchini Misri kwenye eneo la goalkeeping. Hiyo ni baadhi tu ya sheria. Kwa hiyo ukiangalia mpaka hivi sasa tunavyozungumza, Badri Benoun, Ali Maaloul, Aliou Dieng, Junior Ajayi pamoja na Walter Bwalya ni wachezaji watano ambao wako katika kikosi cha Al Ahly ya pale nchini Misri, na tayari wameshatangaza kufikia makubaliano na Percy Tau ambaye anatokea Brighton and Hove Albion kuelekea kule Al Ahly ya nchini Misri. Kwa hivyo sasa kati ya nyota hao watano hapo, Badri Benoun kama nilivyoweza kukutajia, Aliou Dieng, Ali Maaloul, Junior Ajayi pamoja na Walter Bwalya, inabidi wafanye biashara ya kuwaondoa, kuwauza ili nafasi sasa zipatikane kwa ajili ya kufanya sajili nyingine, kwa sababu mpaka hivi sasa na usajili wa Percy Tau ina maana unakuwa wachezaji sita. Kuna mchezaji mmoja anatakiwa atoke angalau Percy Tau achukue nafasi katika kikosi cha Al Ahly. Kwa hiyo kuna tetesi kwamba Aliou Dieng anatakiwa na Galatasaray. Kwa hiyo ni lazima Al Ahly wafanye biashara kwanza ili waweze kupata nafasi ya kuweza kuingiza maingizo mapya katika kikosi chao. Kwa hiyo ndo maana mpaka hivi sasa taarifa za Luis Jose Miquissone hazijatangazwa kwamba ni nyota mpya katika kikosi cha klabu ya soka ya Al Ahly. Hiyo ni namba moja. Lakini pia tukiachana swala hilo, kuna story pia za Clatous Chama, na ukiangalia tangu Simba waweze kusafiri kutokea nchini Tanzania kwenda pale nchini Morocco, picha nyingi zimekuwa zikionyesha nyota wengine tu ndani ya Simba, na Clatous Chama yeye mwenyewe ndo alipost kwenye social media yake kwamba anaelekea pale nchini Morocco, lakini watu wengi wamehusisha swala hilo kwamba na Chama na yeye mwenyewe anaenda kule nchini Morocco kufinalize deal lake la kujiunga na FAR Rabat ya pale nchini Morocco. Inaelezwa wameshatuma zaidi ya dola 600,000 kama ni ofa rasmi katika klabu ya soka ya Simba kwa ajili ya kuinasa saini ya Chama Clatous kwa kiasi hicho cha fedha ambazo ukizigeuza kwa fedha zetu za Tanzania ni zaidi ya bilioni 1.2, wakati Miquissone yeye inaelezwa ameshalipiwa bilioni 2.1 na hiyo ya Chama ikiwa bilioni 1.2, naweza kufika karibia bilioni 3.4 hivi ambazo Simba wanaweza kuwa wamefanya biashara ya kuuza nyota wake wawili hawa katika kikosi chake. Hiyo ni baadhi tu ya assumptions zinazoendelea katika social media, ikieleza pia Chama yuko mbioni kuweza kuondoka hivyo. Kwa hiyo unaangalia katika kikosi cha Simba so far wachezaji hawa wawili Chama Clatous pamoja na Luis Jose Miquissone, performance yao ilikuwa ni outstanding katika michuano hasa ligi ya mabingwa barani Afrika katika msimu ambao umemalizika kwa Simba kuishia hatua ya robo finali. Ni wachezaji ambao kuanzia hatua ya awali kabisa, kama unakumbuka, Chama alifunga goli kule nchini Nigeria katika mchezo dhidi ya Plateau, lakini pia mchezo dhidi ya Platinums tuliweza kumuona Chama, Tukaweza kuona mchango mkubwa wa Miquissone. Tukaja katika michezo ya hatua ya makundi, unaweza kuangalia performance wise wachezaji hao walikuwa na performance nzuri katika kufunga magoli, lakini pia kuweza kuassist. Hii inaonyesha kwamba michuano mikubwa inahitaji wachezaji wakubwa ili waweze kuperform vizuri, na unaweza kuona ukiondoa performance ya wachezaji wawili wa Simba, Chama pamoja na Miquissone, mchango wao wa assist na mabao, unaweza kuona Simba ingekuwa kwenye level gani katika msimu huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Tusemi bila Chama na Miquissone Simba wasinge perform, la hasha. Tunasema mchango wao ulikuwa ni mkubwa sana katika kuifikisha Simba katika hatua ya robo fainali ambao walifika na kuondolewa na Kaizer Chiefs. Sasa basi mtihani unakuja kuwaondoa nyota wawili ambao performance yao ilikuwa ni outstanding katika msimu uliopita. Ukileta wengine, ina maana performance yao itakuwa judged kutokana na vile ambavyo wale wawili waliotoka wameperform. Yani Peter Banda wakati anakuja kuvivaa viatu vya Miquissone, tutaanza kuangalia tali zake wakati ligi inamalizika, ametengeneza nafasi ngapi, amefunga mabao mangapi, mabao mangapi ambayo yamekuwa ni decisive kwenye game. Yani Simba ilikuwa inaelekea kupoteza mchezo, alafu Banda akafunga goli ambalo limeipatia Simba sare kama Miquissone alivyofanya mbele ya Tanzania Prisons, au likaipatia alama tatu kama dhidi ya Dodoma Jiji Football Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hiyo lazima itakuja hivyo wakati msimu ambapo unamalizika kwa upande wa Peter Banda. Lakini pia tusisahau msimu ambao Simba hawakufanya vizuri, walikuwa na idadi ya wachezaji wengi ambao wameondoka kikosini kama senior players, kina Okwi wakaondoka, kina Niyonzima, kina Kotei, wengi kama key players. Msimu uliofuata Simba hakufanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri viongozi wanalijua hilo na wataendelea kulipanga hilo kuhakikisha kwamba haliwezi kutokea katika msimu huu ambao unakuja wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unakwenda kuanza mapema tu Septemba 10 kinapigwa katika ile raundi ya awali, lakini siku ya Ijumaa kesho draw itapangwa na sisi tutakujuza Simba kapangwa na nani. Nipe comment yako, unazungumziaje Peter Banda kuvaa jezi ya Miquissone? Na hisi viatu vyake vitamtosha?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.